Afya ni moja ya kipaumbele kwa benki ya NMB kwa kuwa ni jambo la msingi sana kwa maendeleo ya taifa lolote hapa duniani. Tunatambua juhudi zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kusimamia upatikanaji wa huduma bora za afya, kuboresha mazingira ya utoaji ya huduma hizi vijijini na mijini, na hatuna budi kuwapongeza sana kwa hilo. Hongereni sana Mheshimiwa. Lakini pamoja na makubwa yanayofanywa na serikali yetu, na sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono hizi juhudi kusaidia jamii zetu, kwa kuwa sisi kama benki tunapata kutoka kwa jamii na jamii ndio imetufikisha hapa tulipo. Ni benki kubwa kuliko benki yoyote hapa nchini kwa mafanikio. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu ya afya katika wilaya yetu ya Mbeya, tulifarijika na tukaamua kuja tushirikiane nanyi kuleta chachu ya maendeleo katika sekta hii muhimu ya afya katika wilaya yetu hii ya Mbeya, hususan katika zahanati yetu hii ya Itewe. Sasa leo jumla ya msaada tunaokabidhi hapa kwa zahanati yetu ya Itewe ni bandali 15 za mabati ambayo ni sawasawa na mabati 180, na vitu vyote hivi au mabati yote hayo yana thamani ya zaidi ya shilingi 6,750,000. Tunatoa shukrani nyingi sana sana kwenu kwa kutambua pia kwamba NMB Bank ni mahala sahihi pa kukimbilia. Inaonyesha mnavyothamini mchango wetu kama benki katika kuchangia. Nipende pia kutoa shukrani kama mwenzangu alivyotangulia kusema, sio mara ya kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi benki ya NMB kuchangia kwenye wilaya, lakini kwenye halmashauri hii ya Mbeya vijijini. Mwenzangu ameorodhesha misaada mingi mbalimbali ambayo tumeitoa huko nyuma.
Waheshimiwa viongozi wangu, kwa kweli naomba nikiri kwa kweli kwa maajabu wanaotufanyia wenzetu wa NMB. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 7 ambayo sasa hivi nimemaliza ya ubunge wangu, wenzetu wa NMB wamekuwa wa msaada sana sana pale tunapowahitaji, hasa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Tulikuwa na mahitaji makubwa mno. Mheshimiwa ndugu yangu mkurugenzi wa kanda ya Mbeya, hii kulichoifanya kwa Itewe ni kikubwa mno. Ungesikiliza ngoma pale walikuwa wanazimba Kiruga, kesho ungekuja tena ukasema ngoja niongezee mlango na madirisha. Kwa sababu walikuwa nakusifia kuwa umeacha alama kubwa na umeangalia hii kazi yote wamefanya wananchi kwa nguvu yao na nguvu za wananchi kwa Mbeya vijijini. Aina hii karibu vijiji karibu vyote. Sasa hivi tuna maboma mengi kwenye afya, lakini tuna maboma mengi kwenye elimu na tuna boma mengi kwenye ofisi zetu za vijiji hata za kata. Kwa hiyo tunachohitaji ni nguvu kama hizo kwako mkurugenzi, ya kwamba namna gani tukasaidiana. Kwa vile na nyie wadau kwenye bajeti zetu, na nyie ni sehemu ya mapato. Ukitoa namna hii tunakwenda kukuingiza kwenye vitabu vyetu. Hutupi hapa kuonyesha ya kwamba ulichangia kiasi gani kwa Mbeya DC, ulichangia kiasi gani kwa Itewe, lakini umechangia kiasi gani kwa taifa letu la Tanzania. Na hivi ndivyo vinavyotakiwa. Umefanya kitu kikubwa mno, na afya ndiyo kila kitu. Ndugu zangu, tuko hapa sisi kwa ajili tuna afya.
Kwanza mimi nipende kuwapongeza sana wananchi wa kata hii kwa kuanzisha jengo hili kwa nguvu zenu wenyewe. Hongereni sana. Na kwa kweli hivi ndivyo mnavyofanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hamjakaa kusubiria fedha ya serikali ije mwanze ujenzi. Nchi hii ni kubwa ndugu zangu. Nchi hii ni kubwa sana. Na rasilimali si za kutosha kiasi hicho. Kwa hiyo serikali inagawanya kidogo kidogo kuhakikisha wananchi wote wanafaidika na serikali yao na mipango ya serikali.
Kama ambavyo mheshimiwa mbunge ametoka kuongea, serikali mambo mengi imefanya kwenye wilaya hii, kwenye mkoa huu. Kwa hiyo kwa hiki kitendo mlichokifanya, mlianza wenyewe kujenga jengo hili, mimi niwapongeze sana. Inaonyesha kabisa ni wananchi ambao mna kiu ya maendeleo. Inawezekana mkipewa nafasi ya kuongea, kuna mambo mengi sana mmefanya tofauti na hili. Lakini nitake tu kuambia na kuhakikishia, nipende kuhakikishia kwamba serikali inawahudumia Watanzania wote bila kujali itikadi zao. Wewe uwe Chadema, uwe Kafu, uwe chama chochote, maadamu wewe ni Mtanzania, serikali itakuhudumia. Kwa hiyo hata siku moja msije mkakaa kinyonge kwamba kwa sababu mlichagua diwani wa Chadema kwamba serikali itaacha kuwahudumia. Hapana,